Tutaanzia mstari wa 4 kushuka chini. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwa na unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunatabiri, tunayafanya unabii kwa sehemu. Amen. Amen. Upendo sio matendo ambayo mtu anayatenda, lakini upendo ni ile kitu yenye nakusukuma kutenda kile kitu. Hapa nahubiri ni kitendo fulani ya kuhubiri, lakini mahubiri yangu yatakuwa na maana na itakuwa baraka na Mungu atanilipa kama nikihubiri kwa upendo, kusukumwa na upendo. Unajua, ukihubiria watu ambao unawachukia hautahubiri, utakuwa unawatupia maneno. Leo nitawaambilia. Yaani unakuja badala ya kuhubiri watu, wewe unakuja sasa kuwasema. Ndio tena mtu mwingine anahubiri na ukali, iko analaani watu. Yaani mahubiri yake tu inakuwa ya kuhukumu, akuonyeshe kwamba gisi umependeza pale umefanya dhambi, akuonyeshe kwamba yani gisi ya, anakuonyesha tu mabaya, mapungufu tu, madhaifu. Lakini mhubiri mwenye anahubiri na upendo, ukiwa motivate na upendo, unahubiri na unabariki roho za watu. Bwana sifiwe sana. Upendo unatoa bila kusubiri kitu chochote. Unajua watu siku hizi wanatoaga juu waonekane. Mtu anafanya kitu ili aonekane. Na kitu kimoja kinanishangazaga, mimi naona makanisani mapasta, watu wengine, mtu anafungua foundation, kama nini foundation, unatoa misaada kwa yatima, alafu unaposti mapicha waone kwamba ulitoa, ulisaidia yatima. Nikwambie, mtu wa hivyo hakutoa kwa moyo wa upendo, lakini alifanya ili aonekane kwamba alitoa. Sadaka ambayo unampa mtu, unamsaidia mtu, hautakiwi kuongea. Kama ulisaidia mtu kwa upendo, hawezi kuongea. Unaona ile nguo alivaa ni mimi, unaona vile mimi ndo nilimlipiaga masomo, unaona lini huo mtu akufanya hivyo. Yani tena mimi naomba Mungu akubariki, usikuwa unategemea watu, sababu ukitegemea mtu ambaye hana upendo juu yako, nikwambia atakutangaza dunia nzima. Mungu anatamani ya kwamba, na Mungu mapenzi yake kwamba sisi watoto wa Mungu, sisi ambao tumeokoka, ukifanya kitu usifanye ili uonekane, lakini ufanye kwa upendo ili utukufu umrudilie Mungu. Upendo unatoa, upendo unatoa na bila kusubiri returu. Unatoa bila kusubiri kwamba wakutangaze kwamba ulitoa microphone. Unatoa bila kusubiri kwamba waseme wewe ndio ulifanya kitu fulani. Unatoa kimya kimya, sababu ni umesukumwa na upendo. Haleluya, haleluya. Ndio maana utaona mtu akitoa bila upendo, wasipomsifia hatatoaga tena. Mtu mwenye anatoaga bila upendo anakuwaga anaangalia, nitoe wapi, nipatie nani, nifanye ni, yani iko nachagua. Hata Mungu akimwambia mpe fulani, ye hatapenda ampe fulani, sababu anajua fulani hata nisema, hata niambia ma merci, hata niambia zile asante ambazo unazitaka. Yani unapenda hata mtu akuabudu sababu tu umempa kitu. Sio upendo. Bwana sifiwe sana. Nimesema kwamba kuna vitu vingine ambavyo hauhitaji kuomba sana, lakini unahitaji tu kutoa upendo. Unahitaji kuwa na upendo wa kweli ili Mungu akufanyie vitu vingine. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 11. Akawajibu akawaambia, Mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Haleluya. Biblia inasema uko na veste mbili, kostime mbili, koti mbili kama hii ya kwangu hapa. Uko nazo mbili, mwenzako yeye hana. Upendo utafanya kwamba utoe moja umpatie. Uko na chakula, unakula, unashiba, unaacha chakula, unatupa kesho kuyalala. Lakini kuna watu jirani zako wengine wanalala hawana chakula, wanakosa chakula. Yaani mtu anakuambia nikipata tu mili shele, nikipata tu rukumi saa hii, yaani maisha yangu inakuwa mzuri. Wewe uko na mamilioni, na ule mwenye anahitaji tu rukumi tu, unaweza ukabadilisha ukampatia kicheko, lakini haufanyi hivyo. Sababu gani? Humu ndani upendo ingekuwa hatungesikiaga vita duniani. Upendo ingekuwa hakungekuwa mkimbizi duniani. Upendo ingekuwa hakuna mtu angekosa dawa. Hakuna mtu, hakungekuwa watu wa kuombaomba barabarani. Upendo ungekuwa duniani. Kwa hiyo uelewa kwamba mimi na wewe tuko na kazi ya kuomba sana Mungu ile upendo wake iaffect dunia nzima. Utaona namna ambavyo tutaishi kama vile paradiso. Bwana sifiwe sana. Upendo unatambua uzuri wa mtu mwingine. Ukiona unakuwaga na mtu mwenye hakuambiaga hata siku moja kizuri, ujue kwamba anapungukiwa ka kitu ndani yake. Upendo unathamini mtu mwingine kupita hata namna ambavyo unajithamini. Upendo ni kumpa mwingine favor, yaani kitu ambacho unaona mimi ndo ningekaa hapa, watu wamejaa humu, viti vimejaa, lakini mimi siwezi kukaa, mwingine asimame, wewe kaa, mimi nitasimama. Kwa upendo tu. Unaonaga tu mwenzako tu, haujawahi kumwambia hata neno ya kumpongeza kwamba napendaga urefu wako, au napenda ufupi wako, napenda wekunda wako, napenda tu. Yaani mwambie tu kitu kwa upendo, sio nikwambie ni roho. Yaani ukiambia mtu hivyo unakuwa unamuongezea siku za kuishi wewe bila kujua. Watu wengine wanakufaga mbio juu tu ya kukosa ile upendo. Unakosa mtu wa kukwambia mambo mazuri ambayo wewe na wewe unataka uyasikie. Sasa wakati haumpe mwenzako yale maneno mazuri, nani atakupa? Kwa hiyo jua kutambua mwenzako, uzuri wa mwenzako, kwa sababu kuna upendo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mjikaze sana, ujikaze na kuambia wewe ambao unanisikiliza, wewe unanitazama kule kwenye YouTube, ambia mwenzako mazuri. Unamwona amevaa vizuri, mwambie umependeza kweli. Yaani umependeza, mwambie. Bwana sifiwe sana. Upendo hauna unafiki. Unafiki, unacheka na mtu kumbe ndani mule uko na mambo mengine. Unaambia mtu, hey, Bwana asifiwe, ukigeuka useme shindwe. Sio upendo. Na hii imejaa kwa watu wa Kristo, walokole ndio wamejaa na hizi tabia ya kusemana, vikao vikao wanafanyiana mavitu, mnaongea, mnamteta fulani, fulani iko hivi, fulani ukionana naye, nini ya nini sasa? Ya kazi gani? Wanafiki. Sema washindwe. Washindwe tena. Wavunjike. Wakuwe mabubu, washindwe kuongea. Haleluya. Mungu anapendezwa sana sehemu ambayo kuna umoja. Anapenda sana. Biblia inasema ndugu yako akikukosea kwa upendo, kama unampenda, hautaenda kumtangaza. Utamuita, unamwambia ndugu, ulinikosea, ulisema hivi au ulifanya hivi, nilikwazika. Basi mimi nakusamehe na wewe nisamehe, tutengeneze, usirudiage tena hiyo kitu. Akikataa kusikia, unaita ndugu mwingine, ewane, huyu tulikuwa tuko naye shida hivi hivi, naona kama haelewi, basi niliomba na wewe uwe mshahidi. Ikishindikana, unamleta kwa wachungaji, unamleta kwa watumishi wa Mungu. Pastor fulani tuko naye shida hivi na hivi na hivi, mimi nataka tutengeneze. Kwa ile ni upendo, sio unaenda unamsema mtu pembeni, unamtumia mameseji za mbaya mbaya kumtishia, ni unafiki. Upendo unatoa haki, justice.
Upendo sio ya kuoneana, sababu wewe uko na kitu mimi sina, kwa hiyo unionee. No, upendo ni haki. Upendo ni haki, kila mtu kwa nafasi yake. Vitu ambavyo vinazuia maombi yetu kujibiwa ni kukosa kusamehe. Unajua kukosa kusamehe iko nafanyisha watu vitu vibaya. Mtu amekukosea, hawezi mtakia mabaya, sababu amekukosea, yeye amekuchukia bure. Wewe mpende. Hivyo ndio Yesu anasema mpende adui yako. Sio unakuwa unatakia mtu mabaya. Mungu atakutana naye, Mungu atampiga. Atampigia nini? Ile sio kazi yako kusema Mungu atamlipiza tu kisasi. Hakuna vya vile. Wewe upendo mwambie Mungu msamehe, Mungu msaidie, Mungu kutana naye aokoke. Ile ndio maombi ya mtu mwenye upendo. Hapana Mungu mpige. Haleluya. Haleluya. Mkiachana na mtu, ule mchumba alikukataa. Kweli alikufanya vibaya kabisa. Alikutesa, ulimpenda, mkapendana kabisa, mkapatiana mapromises za mzuri sana. Amekuacha, usianze kumchukia aseme hey, atakutana na mwanamke mbaya, atakutana na mzuri tu. Wewe alikuacha sababu sio wa destiny yake, na Mungu iko na wakwako tu. Usianze kumlaani, kumtakia mabaya. Ibrahimu alikuwa na ndugu yake Loti. Wafanyakazi wao wakaanza kugombana. Ibrahimu akamwambia ndugu yake, bwana, tuko wa ndugu, sitaki na mimi ikianzia kule itakuwa wanagombana wanagombana wanagombana, alafu mimi ndo tu, yani wale wafanyakazi wetu wakipigana ni inamaanisha mimi na wewe tunapigana, na mimi na wewe tuko ndugu, hatuwezi kupigana. Mimi naomba tu tutengane, tuachane. We enda huku, ukichagua kwenda huku na mimi nitaenda kushoto, ukichagua kwenda east mimi nitaenda west. Mnaachana kwa amani, haiko sema mnachukiana, lakini mnatengana ili msipigane, msiuane bure. Wenda huku na mimi niende huku, tutakuwa naitana kwa telefoni. Ile ni upendo. Haleluya. Haleluya. Upendo unaheshimu. Respect. Ambia jirani yako respect. Heshima. Ukiona watu wenye hawaheshimianage, mtoto hajue huyu ni mkubwa, huyu hajue huyu ni pastor, huyu hajue huyu ni dada, huyu hajue huyu ni mama. Unaonaga tu kila mtu saa mwenzako. Ushindwe. Ushindwe. Upendo unaongea kweli. Mtu unampenda hawezi mdanganya. Unaambia niko Katwe, kumbe uko Entebbe. Hauna upendo, unaongea uongo tu. Yaani wewe uongo tu inakuaga midomoni saa zote, tena ushtukage. Kuna uongo na hekima, sababu kuna ingine ni hekima pia. Lakini mimi nakwambia tu uongo, upendo hauwezi kudanganya. Upendo unaongea kweli. Hawezi danganya ule mwanaume, hawezi mdanganya ule mkaka wa watu, ule mdada wa watu, unamwambia nakupenda nitakuoa. Kama unampenda ongea kilicho ndani yako. Hawezi sema tu vile sababu unatafuta kitu fulani. Wakaka wananiangalia mbaya. Sababu Mungu ba expert kwa ile domain. Upendo unatia mtu mwingine moyo. Unaona ndugu yako amechoka, ana kilio, ana uchungu fulani, unamtia moyo. Ameumwa, amekuwa mgonjwa, haonekane kanisani. Uko wapi ndugu yangu? Mbona haonekane? Siku mingi sijakuona, uko wapi? Una shida? Unaenda kumtembelea, unamtia moyo. Basi najua umepata changamoto, lakini usiache kuja kanisani, tuende tu kanisani, Mungu atatusaidia. Unaona, unamtia moyo, unamuencourage asiache kuja kanisani. Upendo. Mimi nashangaa kanisani mtu yuko anakimbia aseme, ile kanisa yenu nini? Kanisa yenu, hakuna kanisa yenu, kanisa ya Mungu. Hapa ni kwa Mungu, hapa sio kwa mtu. Kanisa ya watu wa Bukavu, kanisa ya wanani? Nani alikwambia kuna kanisa ya makabila? Kama unakujaga kanisani sababu ni makabila yenu, hapa hakuna makabila hapa. Hapa tuna kabila ya mbinguni tu. Tunaongea lugha ya malaika, tunaongea lugha ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Upendo unatiana moyo. Tutiane moyo ndugu zangu. Kila mtu hapa ana maproblemu. Yaani mtu akikuelezea za kwake, utapata pressure. Lakini una haja ya kusikia probleme zake na unamtia moyo, unamwambia, wewe bwana, Kuna mtu alikuwa na shida kupita zile zako, lakini Mungu ameshamsaidia. Unampa na témoignage yako, na mimi nilipitia hiki na hiki na hiki, Mungu amenisaidia. Kwa upendo unamtoa kwenye stress, unamtoa kwenye, alikuwa mwingine hajiamini, anajiona ya bure, lakini unamtia moyo mpaka anapata confidence. Haleluya. Na mimi kwa madharau, unaona mtu huyu atanifanya nini? Wewe unajua kesho, unajua kesho, kesho ina surprise nyingi sana. Ule unaweza kumuona leo ovyo, unamdharau, unamsukuma sababu ya kumchukia, sababu ya hana kitu, lakini kesho inawezekana ule ndio atakufungulia mlango. Kesho yeye ndio atakwambia fanya hivi, yeye ndio atakupatia pesa ya tiketi ya kwenda kwenu kule kama wapi. Yeye ndio yani yeye ndio kitu fulani kwako. Kwa hiyo heshima, usimdharau mtu. Hapa sisi wote, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Mbele za Mungu sisi wote ni wanani? Watoto. Yesu ndio grand frère yetu, Yesu ndio kaka yetu sisi wote. Lakini sisi wote mbele za Mungu ni watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Upendo ni kujiamini pia. Upendo haunaga complex. Unajiona kwamba wa chini au wa juu. No. Ukiona mtu ambaye anakuwa na hajiamini, ujue kwamba hana upendo ndani yake. Anakuwa anajilinganisha linganisha na watu. Unajikompea na nani? We ni wewe na mimi ni mimi, yeye ni yeye na mimi ni, yaani kila mtu ni yeye, hauna haja ya kujikompea na mtu. Bwana sifiwe sana. Mungu anatamani atubariki. Mungu anatamani atufanyie mambo makubwa. Kwa hiyo hivi vitu niko naongea tu kama story fulani, lakini ni vitu ambavyo vinaweza vikafungua mambo makubwa kwenye maisha yako. Nimalizie kupa mfano moja hivi. Kuna wajirani wawili walikuwa wanapanga sehemu moja. Si unajua gizi nyumba ya kupanga inakuwaga. Unafua nguo unaanika kukamba pale. Mwingine naye akifua anaanika. Sasa yeye akiona ndugu yake amefua nguo ameanika pale, anakuwa anaangalia kwenye dirisha, anaangalia. Mle ndani anakasema, huyu mwanamke hajui kufua, mchafu. Ona nguo namna ambavyo ziko uchafu. Yaani mwenzake amefua nguo lakini yeye anaziona uchafu. Anaangalia dirishani hivi, uchafu. Na anasema kabisa iko nasemea mle ndani ya roho, uchafu huyu mwanamke. So unajua tena wanamke. Lakini sio nyie. Haleluya. Sasa siku nyingine ule mwanamke amefua tena. Njoo sasa ile siku hakuangalia kudirisha. Akaenda akaangalia pale akasema, mbona hizi nguo ziko safi sana? Akarudia tena ndani, akaangalia kwenye dirisha, akaona ziko uchafu. Akaja kuangalia, kumbe dirisha yake ndio chafu. Aliposafisha dirisha akaona nguo ziko safi. Haleluya. Upendo haunaga ile majema, unaanza kujijia mtu anauya msogelea. Haleluya. Ukiona tu watu wawili usema, wale watakuwa wananisema tu. Nani alikwambia wanakusema? Ukiona kaka na dada wanafurahiana, unaanza kusema, unaona wanafanya ushirati. Nani alikwambia ushirati? Nani alikwambia hakuna urafiki ya mwanaume na mwanamke? Yesu mwenyewe alikuwa na marafiki, Maria na Martha walikuwa marafiki zake wa dada. Kwa hiyo wewe ukionaona unaanza kujaji tu, itakuwa tu hivyo, itakuwa hivyo, ushindwe. Simama tuombe. Haleluya, mpigie Yesu makofi.